Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Yes, alright. E bwana, ikiwa ni siku 4 kabla ya Valentine Day, Mr. Love ama Adani, nimepita mtaani kukuletea story ambazo zinazojiri kwa maandalizi ya Valentine Day. Kwanza kabla sijasonga mbele, nikupe kabisa mwaka rasmi ulioanza sherehe au sikukuu za wapendanao. Kwa lugha nyingine tunasema ni sikukuu ya kubadilishana zawadi, aidha maua, aidha kitu chochote kile ambacho unahisi kinaweza kikamfiti mpenzi wako. Unaweza kumpelekea kwa siku hiyo ambayo ni tarehe 14 mwezi wa pili, ambao iliwekwa rasmi kwa ajili ya wapendanao kwa kubadilishana zawadi mbalimbali. Hiyo bwana ilianza mnamo karne ya 13. Miaka hiyo hata babu yake na babu yangu alikuwa bado hajazaliwa, ambao iliendelea na kuendelea mpaka leo imekuwa kidijitali zaidi. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kukuletea story au update za Valentine. Pembeni yangu na Pisikali hapa atajitambulisha mwenyewe, ambaye tutakwenda kupiga naye story kuhusiana na maandalizi ya Valentine. Dada vipi?
Poa.
Unyama?
Mm.
Sema mrembo.
Asante.
Okay, wanaokutazama natamani wakujue kwa majina.
Hai, naitwa Keti.
Nani?
Ketia.
Kizungu hicho, jina la kizungu. Alright. Sasa kwa kawaida upo kwenye mahusiano?
Ndio.
Sure?
Mm.
Na unajisikiaje kama utamtaja boyfriend wako ajisikie raha huko alipo?
Sipendi kumtaja.
Hutaki kumtaja.
Mm.
Nataka nijue kitu kimoja. Ni experience gani ambao ushawahi kuipata katika kuwa kwenye mahusiano na kuwa nje ya mahusiano?
Kwa kwenye mahusiano inafanya mtu ajihisi yani uko vizuri. Mm. Yani unajifanya una amani vile, una mtu wa kusupport, una mtu wa kunyamazisha ukilia, lakini mtu akikuwa single inakuwa kama vile uko peke yako.
Okay. Kwa ukiwa single ni kwamba umetengwa. Ukikutana na maneno yanayosemwa hivi, mapenzi yanaleta stress, mapenzi ni sababu ya watu wengi kufa, mapenzi yani mapenzi, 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 mapenzi wanayosema kwa ubaya, unaweza ukatoa comment gani hapo?
Mm. Au kama ni bahati mbaya kwao. Maana kama mtu anapendwa, yale maswala yako yake, kama unapendwa, sio stress na nini, kila kitu kina stress kwenye maisha.
Shauri moja kwa watu ambao wapo single.
Wajitahidi wawe na wapenzi.
I say kuanzia kesho na mimi naanza kusaka mpenzi. Tushashauriwa tujitahidi tuwe na wapenzi. Masingle boy kama sisi lazima tutafute wapenzi. Anyway, twende kwenye hili swala. Na sasa hivi ni siku 4 kabla Valentine Day.
Mm.
Nafikiri wewe umesema upo kwenye mahusiano, maandalizi ni ya kumwaga kabisa. Anyway, sijafika huko. Nataka nijue ushawahi kusherehekea Valentine ngapi?
Kama mbili.
Kama mbili. Na ni kitu gani ulikiona ni special kabisa mtu anaposherehekea Valentine?
Ni kama ina change France, yani ina renouveler relation. Inakuwa kama inakuwa mpya.
Aya.
Inaongeza upendo.
Okay.
Inakufanya ujiamini sana. Maana siku ya Valentine Day utajua kuwa kama wewe ni uko peke yako ama mko wengi.
Yeah.
Yani inafanya ujiamini wewe kama wewe katika mahusiano yako.
Alright. Ukisikia kwamba matokeo ya Valentine yanatoka mwezi wa 12, unawaza nini akilini?
Aje.
Yaani ukisikia tu mtu anasema matokeo ya Valentine yanatoka mwezi wa 12, wewe una kitu gani kinakujia akilini?
Kuzaa.
Yeah.
Yani kushika mimba kuzaa.
Yaani wewe kinachokujia akilini kwamba moja kwa moja ni kushika mimba kuzaa. Hilo swala lina ukweli?
Mm-mm.
Halina ukweli?
Siku ya Valentine Day ni siku ya kubadilishana zawadi, yani kufurahia tu siku yenu ya mahusiano, sio kama jinsi watu wanavyodhani. Mm.
Oho, yani ni kufurahia mahusiano. Na vipi maandalizi ya Valentine ya mwaka huu?
Kwa vizuri sana. Yaani natamani iwe kesho.
Unatamani we kesho kwamba wewe na mtu wako mshamaliza?
Kwangu ni surprise, sijui kwake anapangaje.
Oh, kwako wewe ni surprise. Anyway, unaweza kumwambia neno lolote huyo mtu ambaye unamwandalia hiyo surprise.
Kwa nampenda sana na aendelee kuwa mwaminifu kwangu basi.
Okay. E bwana, maua yako hayo unapendwa sana, lakini pia uendelee kuwa mwaminifu. Ase, sema wanaume hapo kwenye uaminifu. Ah, baba hiyo ni ya kwako, sikugusie. Oh, twende. Ishawahi kutokea mahali umekutana na jambo ambalo limekugusa vibaya kwenye sikukuu za wapendanao, labda party, umetoka na mpenzi wako, kitu kama nacho kikatokea?
Ishawahi tokea.
Sure. Ilikuwaje?
Alikuwa na mwingine mpenzi, bahati mbaya tukakutana, vurugu za kike kama unajua. Na hakukuwa na jinsi ya kuchagua, maana sisi wote alikuwa anatudanganya basi.
Kwa baada ya nyie kumfuma ikabidi awache wote.
Akakaa kimya, atafanya nini? Ajitetea, anajua kama amenaswa. Inabidi sasa kwako uchague kama utabaki na unajua kuna mwenzako ama utaondoka na mwachia mwenzako.
Okay. Na unaweza ukakumbuka ilikuwa ni sikukuu gani ambao wewe uliamua kutoka kwa moyo mkunjufu alafu yakaja mambo kama nayo?
Sio kama hiyo mnasubiri. Kama siku hii ya Valentine Day.
Siku kama hii ambayo wewe ulimfuma mpenzi wako na kitu hicho akikukupa labda wasiwasi wa kuweza kuwa na kuweza kushiriki tena Valentine.
Ndiyo ilifanya nizuilike kidogo, ila wanasema nani ya mwanaume inatokana na mwingine mwanaume stress. Yani nilikaa nikatulia nikafikiria, Mungu sio Asmani akanitumia wa kwangu, basi yani nini tusisherekee yale yashapita na wakati.
I say, hata huyo mwingine nafikiri ulimwita wa kwako.
Hey, basi mtu anajuaga.
Eti mtu ajuaje. E bwana, amefikia kwenye pointi, mtu ajuake. Ni lengine langu jina hilo, kama ulikuwa hujafahamu, mtu ajuake ndo mimi hapo unaniona. Unaweza ukakutana mtandaoni ni kitu kimeandikwa mtu ajuake. The presenter niko hapa na CEO wa kitu kama na hicho. E bwana, kwamba mtu ajuaje. Kwa hiyo nataka uniambie kitu kimoja. Wanawake nyie mkitoka kwenye mahusiano inakuwa inachukua muda gani ili iweze kuanzisha mahusiano mengine mapya?
Inafuatana na uaminifu na upendo ulikuwa nao kwa yule
Kwa yule ambao ulikuwa naye.
ex wako.
Yeah.
Kama ulikuwa unampenda kweli, itachukua muda. Itachukua muda ili ujiweke sawa. Maana kama mtu anapenda mtu inakuwa kama vile hiyo unadhani ndo basi, yani ndo basi hapo umefika, yani hapo ndo basi. Yani mnabaki tu Mungu awabariki watoto. Sasa ikitokea anakuzingua ni kama anakurudisha nyuma. Inabidi ukae tena ufikirie kweli nitapata mwingine kama yule ama zaidi yake, ama yule hata nidanganya kama huyu. Yani inabidi muda. Na kama ulikuwa naye, yani kwa manufaa yako, kama ni kwa sababu ya hela, sababu yani tu kutoa stress na nini, akikuacha ni kawaida.
Yeah. Binafsi.
Anaweza kuacha leo, kesho unaanza ingine mahusiano. Inafikia kwa baadhi, ila kwangu mimi si kwangu Nasema kwa wale.
Ila wewe ndo unayesema lakini.
Ai, nasema ndio maana na marafiki chao wafikie, unaona mtu ana boyfriend hata watatu wanne. Hata umwake mwacha ahangaike. Ajali yani. Ila kwangu mimi kweli, yani nikiingia kwenye mahusiano naingia kweli.
Ni kitu gani kinaweza kukufanya ukamwacha mpenzi wako?
Yani dharau, sipendi dharau. Dharau tu, sipendi dharau.
Dharau tu. Hata akikuchiti fresh, lakini akileta dharau hapo ndo imeisha.
Akinicheat sawa tu, yani uncheat sawa, ila mimi ndio yani yule mpendwa wake, uncheat sawa nakubali, ila niwe mpendwa.
Yeah. Hivi unajua kwamba na yeye anaweza akakutana na interview akasikia hicho ulichokisema afu akafanya makusudi kukuchiti, utajisikiaje?
Najisikia vibaya, ila mimi sikatai, ndio mwanaume wangu akinicheat na najisikia vibaya, ila kucheat haitaniruhusu niachane naye.
Yeah. Okay.
Siwezi acha mwanaume kwa sababu ya kunicheat, hapana. Napambana naye hivyo hivyo. Kama atataka kubakiana na yule, yani kwake vyote ni kwake. Ila mimi siwezi acha mwanaume kwa sababu alinicheat, hapana.
Sawa, hizo zilikuwa ni sababu za kuacha. Na vipi unaweza ukaingia kwenye mahusiano na mwanaume kwa sababu zipi?
Akiwa ananipenda kweli.
Utajuaje?
Nagisi tu anaji kujua mtu sasa hivi kama nakupenda ni jambo kubwa.
So we unaingiaje na ujue kama anakupenda?
Hadi kiona ananipenda nikijiaminisha huyu bwana ananipenda kweli. Basi tunaenda naye.
Hivi ni yeye akupende au wewe umpende?
Bora yeye anipende.
Bora yeye akupende. Okay, bwana, ni mazito Valentine na mambo mengi aisee. Oh, umesikia mwenyewe bwana. Yaani ukiwa unampenda kweli kwamba yupo Liza, lakini ana mtu wake. Ana mtu wake kabisa hapo. Usimgusie. Sema hapo alipogusia kwenye mambo ya nisifike huko. Ketia, bwana, leo tumebahatika kupiga stori nyingi sana. Nataka unipe angalau stori ya kijana ambaye alikuwa ni wa kwanza wewe kumpenda zaidi kuliko wote.
Si itasaidia nini?
Nataka tu nijue.
Haitaleta wivu.
Wivu?
Hai.
No, unajua kwenye maisha kila mtu ana stori yake. Kwa unapohadisia stori pia kuna watu wanakuwa wamepitia kitu kama na hicho, unakuwa kama umewapa imani. Kuna ambao wamekata tamaa sasa hivi. Yeah.
Bahati mbaya yule nilikuwa nampenda zaidi, sikupata bahati ya kuwa naye.
Kwa ulijisikiaje labda kipindi ulipomwona na mwingine?
Nilijisikia vibaya kwa sababu sikuwahi kumwambia kuwa nampenda. Yaani nilikuwa nampenda ila sikumwambia.
Hapo hapo. Hivi ushawahi kumwambia mwanaume kuwa anampenda kabla yeye kukuambia?
Hapana.
Kwa nini?
Sijui, sina huo ujasiri, sijui kwa nini la. Sijawahi.
I see. Hivi hauhisi kama ushawahi kupoteza bahati yako labda kwa kukosa kumwambia mwanaume kuwa anampenda?
Basi yani haikuwa tu ya kwangu, maana nilimpendaga kweli, ila saa ilikuwa utoto, nikajua sasa mwana ni utoto tu unachangia, basi mambo yakaenda hivyo.
Okay, unajisikiaga vipi ukimwona rafiki yako au labda mtu ukisikia mwanamke anaenda kumwambia mwanaume kuwa anampenda?
Nampa pongezi, hongera zake. Kwangu mimi siwezi, lakini kama kuna watu wanaweza, ya nini asiende?
Okay, bwana, tumalizie na swala kabisa la Valentine.
Bye.
Valentine make hapo ndo tumezama kabisa. Umetuficha maandalizi, umetuficha mwanaume. Ha? Ko tujue basi mahali tutakapokuwepo, tuje basi na sisi tushike japo picha.
Ile ni binafsi.
Ni maswala binafsi. Anyway, mimi sina la ziada, ambacho tunaweza nikakuomba uambie watazamaji wanaokutazama, lakini pia TV yetu neno lolote.
Kwa nawapenda walio single wawe na wapenzi, washirikie Valentine Day, maana ni siku njema, siku nzuri, siku ya wapendanao. Pia watazamaji wasisahau ku like, ku comment na kusubscribe. Na pia napenda TV yenu.
Okay.
Bye.
Bwana, mimi niseme asante kwa niaba ya TV yetu, sisi pia tunakupenda. Bwana, huyo alikuwa ni Ketia ambaye tumepiga naye story kwenye status ya Valentine status, ambao amesema mengi yaliyomkuta katika mahusiano, lakini pia ameahidi kuwepo kwenye Valentine Day na mwenza wake. Mimi sina la ziada mpaka hapo. Nimekuletea story ambazo umetoka kuzifuata kupitia mic za Moz Public TV na kamera za Moz Public TV. Mimi ni Adani, nyuma kamera ni Boaz. Ciao.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.